Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa katika mji wa Isiolo siku ya Ijumaa, mamia ya vijana wakiandamana kulalamikia kile walichodai ni serikali ya gatuzi hili kujikokota katika kumalizia uwanja wa michezo sawa na kutelekeza sekta hii. Vijana hao wakiongozwa na viongozi wa shirikisho la soka FKF tawi la Isiolo walianza maandamano yao Isiolo Stadium na kukagua jinsi mambo yalivyo, picha iliyokaribisha ikiwa ni hii ya kutamausha.
Vijana oye! Vijana oye! Power! Power! Uwanja lazima tupate. Asanti. Kwangu kwanza ni huzuni sana, ni huzuni sana kuona uwanja imekuwa sewage. Huzuni sana ambapo vijana wadogo wadogo tunapoteza talenti zao hapa na tuna viongozi. Ni kitu moja wasiwasi sana. Ya pili jamaa, mimi tu nataka tu mazee niongee kuhusu hii uwanja. Hii uwanja tulitoka hapa tu team ikicheza Division 1 ndio uwanja itengezwe. Team zilikuwa zinachezea hapa Division 1. Saa hizi 12 years ago hatuna chochote. Hatuna chochote ya kujivunia. Hawa vijana wenye wako tuko hapa wote, talent iko hapa hapa hapa. Hata mimi kwa Isiolo kwanza nasikia vibaya sana juu talent zenye zinapotea. Tunawaonesha vitu ziko za kuwaonesha. Tuna mastaa wangapi? Tuna watu wanacheza Harambee, tuna watu wanacheza Premier. Tuna juzi tulikuwa tunacheza hii tournament ya Moses Kuria. Timu ya hapa ndio ilikuwa inaongoza, alafu hatuna uwanja. Ni kitu ya kuhuzunisha sana sana sana. Hii uwanja tushang'oa mawe, na tukitoka hapa tukiambiwa tuhame, siku yenye tuliambiwa tuhame, hii uwanja ilikuwa inachezewa na ilikuwa saidi ya chini ilikuwa na nyasi. Saizi ni sewage jamaa, na tuna viongozi. Ni kitu ya kuhuzunisha sana. Tunaua talent za watoto, na si football peke yake. Isiolo ina talent. Hapa kuna watu wako mbio, sijui kama ma leaders wana habari. Bantamweight wa taekwondo ametoka hapa Isiolo National. Hapa tulikuwa na mtu, tuna mtu kama amekimbia Atoi Boru, amekimbia under 20, alikuwa ndio world champion, na bado vitu kama hizo saizi hatuna kabisa juu ya uwanja. Uwanja peke yake kitu rahisi sana hii uwanja. Vijana hapa hatuna makazi na football is a multi-million industries. Hapa tukiundia hii stadium, hiyo gate ifungwe. Kwa mfano Green Eagles zinacheza na labda Alama, watapata pesa yao jioni kama tuna stadium hapa. Na hatutaomba mtu watutengezee stadium, hatuwaombi sisi. And it's not a request, it's a command. It's a command.
Kwa sababu ya kutocheza mpira. Hii uwanja yetu iko kwa hali mbaya. Tukitoka hapa tunataka leo tumepata majibu kuhusu hii uwanja. Itamaliziwa lini na inamaliziwa na nani, na ikimaliziwa inasimamiwa na nani?
Vijana hao kutoka timu zaidi ya 40 zinazocheza soka gatuzi hili walipeleka malalamishi yao katika ofisi za kaunti, wakati huu wakizuru katika ofisi ya katibu wa kaunti ya Isiolo Dade Bolu, hapa wakilalamikia masuala kadha ikiwemo ukosefu wa ufadhili kutoka kwa serikali ya kaunti sawa na kuharibika na hali mbaya ya viwanja vya michezo gatuzi hili.
So sisi probably tutatafuta support from relevant groups, tutaweza kukama hapo na policy ambayo ita lead to having a sport bill. So chenye sisi tu tunaomba ni goodwill ya governor, labda atumie majority leader aweze kutupitishia sport bill iwe sheria, na ikipitishwa nadhani sisi hatutaomba, tutakuwa tunajua every year tuko na 10 million, 20 million tunapangia, lakini saa hii unaenda unaambiwa, kama jana niliambiwa docket ya sport iko na shilingi 200,000. Hiyo hatutaruhusu. So sport bill probably tutakama up na tujue mali labda ilikwamia. Tunaomba within one month tuwe na sport bill yetu. Andika hapo tafadhali bwana Chief Officer, one month tunataka goodwill. Labda sasa shida zetu ni mingi.
Mwenye aliongelea transport, sisi tunataka basi ya sports. Sisi hatutaki kugawana basi na ministry zingine. Tuwekeni basi yetu mbili, hata kama ni ile 46 46 kwa Ministry of Sports, ili tuweze kujipangia. Ya mwisho, hii dunia ni mzuri mtu kwa ukweli. Wakati tulicheza tournament ya Moses Kuria semifinal, governor alituambia vijana wakishinda na 500,000. Vijana walipiga finali wakashinda. Sasa tunaenda mwaka moja hatujapata 500,000 yao. Moses Kuria pia alikataa hiyo finali ichezwe. Kwa hivyo vijana waliumia mara mbili, mwambie apanguze hii yake.
Leo sisi kama wakufunzi tuko na challenges kubwa sana. Hizo mmesikia match fees, hizo mambo ya stadium zote zinatuface sisi. Kuna kitu inaitwa coaching coaches. Coaching courses ukiangalia kaunti zingine wote wametengewa pesa, wanaenda coaching kila wakati, wanaenda wanafunzwa wakufunzi, wanapata taaluma, wanaweza kusaidia vijana. Lakini hapa county government ya Isiolo hatujawahi tengewa pesa hata siku moja ya sport. Na mimi nauliza county assembly kazi yao ni nini kama hakuna implementation wanafanyia vijana? Ni kazi gani wanaturepresent? Hakuna bill imepitiza ya vijana hata mara moja. Kwa hivyo sasa ni wakati wetu bill ipitizwe ya sport bill. Tunataka tuandike sport bill iweze kupitizwa ndio iweze kusaidia coaches, iweze kusomesha huyo mtoto, iweze kusaidia mkufunzi aende kupata taaluma, apate clinic, aweze kusaidia hawa vijana. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, kama mwezi kutimiza ile matakwa yetu ambayo tumeleta mbele yenu leo, sisi hatuwezi wacha mapambano na nyinyi. Bado tutaendelea na mapambano, bado tutaingia kwa lami na bado tutademand haki yetu, na bado tutaita hata international community. Kama hata Kenya waangalii, tutaita hata international community, international media waweze kuitafini maneno, kwa sababu haki ya vijana inadhulumiwa. Asanteni sana.
Ambao wako kwa mpira, na tunaomba hii bursary hata sisi kama football fraternity tuweze kutengewa na allocation ya kwa sababu ya bursary. Sisi tume request tu, tuko na teams like almost 50. Tunaomba tu kama itawezekana like 150 students wale ambao tuko na wao katika county tuweze kutengewa bursary waweze kusaidika, na hiyo itakuwa ni mzuri sana, ili kwa sababu vijana wetu si wazee, vijana wale wako kwa mpira ni vijana wengi wako kwa shule na wametaabika sana, hata katika kupata fees ya kulipa kwa shule, wazazi wametaabika, na kama wako kwa mpira wasaidike wakiwa kwa mpira. So tunaomba wa bursary kwa football tutengewe hiyo.
Sasa sisi tuko na shida ya hizo equipment za ball, mostly majezi, ma football, na ni aibu sana kwa a whole county kukosa kampira surely. Bwana Governor, it is very shameful of you bwana. Na hatuyuko hapa siasa. Hapa tuko maneno ya football, ndio maana usikii nani ama nani. That is one. Kitu ya pili ni jezi. Ile jezi ya mwisho sisi tumeona kutoka kwa governor ni ile siku ya ile tournament yake. Hakuna hata siku moja amekuja. Mtu wa kwanza sisi tunalaumu ni huyu CS wa sports. That guy is confused. He needs to be in a kitchen. Anapika huko, ajui kitu wote ya mpira. Jamaa ajui hata timu moja iko na watu ngapi. Anakuja anakuuliza hata kwa nini unacheza watu 22 ndani ya uwanja. Ajui chochote. That is one. Ajui abadilishwe atoke. Ya pili, hakuna vile sisi kama county ngoja, ngoja, ngoja. Hakuna vile sisi kama county tutakuwa tunategemea county jirani, na sisi pia kuna pesa inaallocatiwa hapa ndio itusaidie sisi. Sisi hatutaki kutusi mtu. Bwana gavana, wewe ni kichwa ngumu, sisi ni kichwa ngumu. Tutapelekana. Wewe. Kila siku si hatuna kazi bana. Hapa tutafanya daily.
Naitwa Mohamed Mao, nadhani mnanijua, youth representative. Mimi chairman, before nianze kuongelea mambo na jobs na contract, mimi kitu moja nataka kuambia county government ya Isiolo, haswa county secretary, sisi vijana hatupendi madharau, hatupendi madharau kabisa. Juzi alipigia chairman simu akasema anataka kukutana na vijana sports wote, yeye mwenyewe, lakini wakati pale tulienda tulikuta alitutumia waziri wa tourism na agriculture.
Mtu wa waziri wa agriculture na tourism hakuna mahali anahusiana na sport. Chief officer wa sport, director, CC wote wako hapa, na hiyo siku hakukuja kwa sababu hao ndio tulikuwa tunataka wajibu maswali yetu mmoja one by one. So sisi tunataka kuambia county secretary, sisi hatutaki madharau. Hii ni kionjo ya leo. Next.
Mchana. So yangu tu ni kufurahia na kuona vijana pata haki yao. So maneno na transportation, sisi hatujawahi saidiwa na county kwa upande wa transportation. Timu kama ya Ngaremara Beirut walikuwa division 2. Hao vijana wameng'ang'ana na mifuko yao, hakuna kiongozi wa kaunti amesaidia pale. Tuko na basi ya kaunti, tunaambiwa hakuna mafuta, tunaambiwa hakuna insurance. Sasa maana gani mnatuletea basi isimame pale?
Malalamishi yao yakipokelewa na Hassan Abdullahi Hassan ambaye ni afisa mkuu katika serikali ya Gavana Abdi Guyo aliahidi kushughulikiwa kwa malalamishi ya vijana hao.
Niko acting chief officer education. So chairman, hao vijana 150 through the na SG pia mtatuletea hii majina, lakini kwa sasa hii tunajua Kenya mzima bursary imesimamishwa kidogo. The government wanataka kuweka bursary in one pool so that they can see how they can help better, hata kama ni secondary ama university wafanye free. Hii kesi ikitoka kotini, so we are waiting for the court ruling. Once ikisema tuendelee, I assure you chairman that these people will get this good money to help them kusoma. Pia hapo kwa job opportunities na contracts, uwanja ambazo bado hazijafanywa, bado kazi haijapeanwa, I assure you chairman, hizo contracts zitapeana kwa vijana through chairman. Na nafurahi venye mnaheshimu viongozi yenu. So when we give such things kama bursary ama hizi contracts, tutapeana through the officials, you will choose who is who to do the work. For equipment, chairman, kitu kama equipment, football na jezi, ni kitu ambayo hatufai kuongelea. Maybe na department maybe watu wamezembea huko, na hii through the CS tutasukuma hii kesi kama ya football na jezi itashughulikiwa haraka iwezekanavyo. Capacity building, sawa sawa, tutashughulikia capacity building. For capacity building hiyo ndio tutakutana by hiyo Thursday, Wednesday mkutano tutapata feedback. For match fee, hii pesa ni kwa kweli mimi na agree with you, even me I'm a player. Mimi nachezanga namba 8 na chama mtanitafutia timu moja, ile timu iko chini ndio niwakuje juu niwasaidie. So kwa matches hii hamfai kulipa, mnafaa kusaidiwa na serikali, and I promise you hii hamtalipa going forward. For small fees, venye nilisema hapo awali, mimi ni CEO special, I mean special program. Na hii mambo na maji kweli imeharibu uwanja kama ile iko hapo karibu na Safi Estate. Najua uwanja mingi zimeharibika, mpango ziko, tutarekebisha. But I'm just touching on it, but on when we sit on that day we'll get a concrete answer towards all this. Kwa mambo na dawa, tunajua hata sisi county tunajikaza pia, hata governor hata December si organize tournament, si ndio? Ndio vijana wakuwe engaged. So hata hii drugs will capture in that report. Then maybe a day before that meeting, as a county we'll sit before we sit with your team so that we can see how we can partner with the department kama NACADA so that we can see venye tutasaidia vijana yetu. For stadium, as we know, stadium ilianza before our governor ingie, si ndio? Unajua youth leader alisema tuongee ukweli. So hiyo stadium iko na court, iko na kesi ambayo inaendelea huko EACC. And you know we are law abiding people. We don't want mali kuna sheria, mali kuna kesi inaendelea, lazima sheria ifuatwe. So hii nita address kwa mkubwa wetu His Excellency the Governor venye ataongea hii kesi iharakishwe ndio vijana uwanja imaliziwe, vijana wapate mahali ya kuchezea.
Wakati wa maandamano hayo, vijana hao pia walifika katika ofisi za kupambana na ufisadi EACC kutaka kujua uchunguzi unaosemekana kusimamisha ujenzi wa uwanja huo umefikia wapi.
EACC ikisema kwamba haijazuia ujenzi huo kuendelea, huku akidokeza kwamba kuna uchunguzi ambao unaendelea.
Tumeendelea uchunguzi na tuko ukingoni kumaliza. Allow us to do our work, tunaendelea kuifanya na itamalizika hivi punde. Jengwa stadium iendelee kujengwa, kuna the county government inafanya hiyo kazi. Usiniulize mbona haija.
Nikiripotia Kamachu TV, niite ripota 001 Wajumbe Kamachu.